Moja sasa, yule mama alimmisi sana mtoto wake, na muda wa mapumziko ulipofika ilibidi aende akamsalimie. Na alipofika tu mtoto kama kawaida yake alipomwona mama yake, kama kawaida yake alibadilisha sura na kukasirika. Na alipofika mama yake alimuuliza, "Hivyo wewe mwanamke unanipenda kweli?" Yule mama alimjibu, "Nakupenda sana mwanangu, ndio maana niko hapa nimekuja kukuona." Yule mtoto akamjibu, "Mama, kama kweli unanipenda ungekufa basi, ili hapa duniani shuleni niishi kwa raha." Yule mama hakujibu chochote, alimwangalia mtoto yule na kuondoka taratibu. Mtoto yule akupata uchungu kwa maneno aliyomwambia mama yake na aliona kawaida, kwani alitamani ardhi ipasuke adumbukie na imfunike. Basi maisha yakaendelea, na yule mtoto alikuwa ni anacheza sana mpira. Kadri siku zinavyokwenda, yule mtoto alipata wafadhili, kwani alikuwa na kipaji cha mpira wa miguu, yaani football. Hivyo alichaguliwa wanafunzi 10 katika shule hile ya watoto yatima, na mama yake.